Maliba, happy new year my brother.
Happy New Year.
Umeanza namna gani?
Mwaka bado ni mchanga.
Okay.
Hujamea meno bado hujatambaa.
Ehe.
Kama mtoto mwaka bado unanyonya.
Ehe.
Yeah. Hata bado una ile kitu inaitwa colic.
Okay.
Yeah.
Bado tumbo linauma.
Nauma bado.
Okay.
Yeah.
Okay, Maliba, karibu sana, ambapo kuna masuala mengi tutakuwa tukiyazangazia, ambapo kwa hivi sasa uchaguzi ulifanyika tayari, rais yupo tayari, ambapo rais kwa hivi sasa tukiwa tunazungumza ni Mheshimiwa Daktari William Ruto ndo rais wa nchi. Mawaziri tayari pia washachaguliwa pale vile, ma PS pia washachaguliwa. Tumeona pia mabadiliko pia mbalimbali pia yanafanyika hapa nchini Kenya. Tumeona kwamba vile vile pia Kibwana ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa port, kufikia hapo jana mambo jamani car parking, na tunaona kwamba Benjamin tayari ambao ndo kwa hivi sasa pia amekuwa ni chairman wa port na kadhalika, na mabadiliko mengineyo ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya. Ahadi mbalimbali zile ambazo ziliahidiwa zimefanyika, mavipi kuapishwa kwa majaji, ahadi hizo zilifanyika na kadhalika na kadhalika. Lakini kuna zile zingine ambazo maybe Mkenya kufikia hivi sasa bado hajaziona. Tumeona kwamba kama vile vile pia ni Hustlers Fund tayari imelaunchiwa hapa nchini Kenya na kadhalika. According to you, kulingana pale ambapo unapoketi na experience yako Maliba ya uchanganuzi wa kiuchumi na vile vile pia kisiasa, je, are we in the right direction so far?
Nadhani kama nchi tuko kwenye mwelekeo ambao ni sawa. Ni ile kidogo ahadi za wanasiasa mara nyingi huwa wanafanya ahadi without looking at reality. So utapata kuwa kuna lile msemo ule msemo ambao mara mingi sisi huwa hutumia kwa kizungu kuwa politicians campaign in poetry and they govern in prose. As in, wakati ule wanafanya kampeni, wana kampeni kwa ushairi. Na unajua ushairi kama siku zote unajua ni lugha nzuri, maneno ambayo ni matamu. Unaona shairi mara mingi hata kama ni kwenye wimbo inakuwa ni kitu kizuri. Lakini ukienda sasa katika kufika pahali ambapo where the rubber hits the road, unapata kuwa sasa unaingia kwenye muktadha, mambo mengi, vitu vigumu, haviwi rahisi tu. Unajua ushairi unafanya vitu vikawa kama maisha yakawa kama rahisi sana. Kwa hivyo hata politicians wanapenda hivyo, wanafanya ahadi za haraka kwenye summary points, because pia sisi kama raia hatupendi story ndefu sana. Kwa hivyo William Ruto alipeana ahadi kadhaa. Na nadhani huu mtindo ama hii tradition ya 100 days ambayo mara mingi tumeiomba kutoka Ulaya, hasa Marekani, that in 100 days nitafanya kitu hiki kama hiki. Kile ambacho mara mingi wanasiasa huwa wanajua, lakini ni lazima waseme kitu ambacho kitatufurahisha na waonekane ni kwamba wako na mpango. Vitu vingi ambavyo huwa zinaahidiwa kwa siku 100 haviwezekani, kwa sababu sisi ni nchi ya sheria na kuna processes. No. Ukisema utapunguza unga, inamaanisha within miezi 3 kama hamna mahindi ya kutosha kaa hapa nchini, itabidi uimport mengi sana na ufanye subsidy.
Ndio.
Lakini unajua unasahau kuwa wakati ule umeshachaguliwa hivi, kwanza tunaenda kotini mara nyingi sana hapa nchini. So uko na wiki 2, karibu siku 30, mambo na koti na watu wanaangalia hapo hivyo Jose Camargo na hizo hesabu zingine. Alafu baadaye inabidi ufanye nini? Uchague mawaziri. Wataenda bungeni wafanyiwe vetting ndio wakuwe approved. Hiyo bado ni time. Kama rais huwezi kujifanyia kila kitu peke yako. Unajua you cannot rule as one man because we've got the law. There's a way we do things. Then baadaye itabidi ufanye nini? Ufanye kazi ya PS. Unapochagua ma PS na hata mawaziri, sometimes utapelekwa kotini. Hiyo bado inakula muda, na kama hauna PS kwa mfano, PS ndio accounting officer.
Ndio.
So ukiangalia ma PS wengi sana hawajakuwa ofisini zaidi ya miezi 2. Ma PS wameingia ofisini nadhani mwezi wa Disemba.
Ndio.
Kwa hivyo hata hawajakaa kabisa kabisa kazini kwao. Na una realize by 21, tarehe 21 Disemba William alikuwa ashafikisha siku 100. Kwa hivyo unapata kuna zile ahadi ambazo tunafanya, lakini sheria yetu kwa mfano vile unavyowachagua mawaziri, makatibu na hata kutengeneza serikali. Alafu bado kuna pia bunge. Bunge pia inajipanga waweze kuwa trained, ndio kwa sababu budget is actually a legislative process. So huwezi kukuja alafu ukasema kuwa sasa nimetenga hii, nimepanga hii, natumia hii pesa hivi vingine. Huwezi, lazima iende bungeni. Kwa hivyo bado kidogo nadhani baadaye aligundua kuwa ahadi zingine kwa za siku 100 haziwezekani, na akaja kwetu akatuomba tumpatie mwaka, kwa sababu kitu kama kupunguza gharama ya maisha, it's not something you can actually do in 2-3 months.
Mwaka mmoja. Okay. Na ukiangalia kwa hivi sasa hali ya anga vile ilivyo kwa hivi sasa Maliba, je, is it possible Rais kuachieve maybe dream yake? Ukija kuangalia maybe, maanake dream yake sana sana ni ukuzaji wa mahindi, tukuze chakula hapa nchini Kenya, na bila shaka basi ikifika siku 100, ikifika mwaka mmoja kufikia hivi sasa, maybe mambo yatakuwa yanaweza kupungua zaidi. I think maybe ama itafika tena mwaka aje aseme, by the way, unajua tena bana, mvua ikunyesha, mnafahamu nielewe na kadhalika na kadhalika. Je, unaiona namna gani maybe in one year's time from now?
Unajua, kwanza hapo na siku 100 kabla nijibu juu ya mwaka. Siku 100 kwanza, mahindi mara mingi yanachukua miezi kama 5 ndio yakomae.
Ndio.
Kwa hivyo mtu kuambia atapunguza bei ya unga kwa siku 100 ni either alete mahindi kutoka nje ama aitafute kutoka kwingine, na hakuna miracle ya kuleta mahindi kutoka from nowhere.
Ndio.
It has to have a cost implication. So akiahidi mwaka mmoja, this is realistic. Na kuna vitu ambavyo anaweza fanya mahindi ifanye nini, iteremke chini, lakini bado kuna changamoto zaidi na vile anavyoweza kufanya yeye kama rais na sisi kama nchi. Of course subsidy alete mbolea. Na pia tuombe kwa sababu mvua, sisi mara mingi agriculture yetu, kilimo chetu ni rain fed agriculture.
Ni mvua.
We don't do irrigation hapa kwa wingi sana. Kitu kingine pia ukumbuke ni kuwa wakati ule mimi na wewe tulikuwa shule, sidhani, sijui una miaka mingapi, kuwa 16% ya Kenya ilikuwa arable. 16% of the land in Kenya ndio ilikuwa arable, kile ambayo kitu ambayo inaweza kutoa mazao.
Ndio. Mazao. Ehe.
Lakini tunapozungumza kwa sasa, unajua ni 10% tu, kwa sababu karibu 6% imeharibika kwa sababu ya kuweka mbolea nyingi sana ya urea. Kwa hivyo a lot of our arable land is now very acidic. So inabidi tulete a lot of lime. Hiyo iko na matunda lakini ya miaka 5 kwenda mbele. Kama tutaanza kwa sasa tufanye liming ya country seriously. Lakini ukiangalia bado sijaona mpango wa liming.
Okay.
Tumeleta mbolea ndio, lakini liming itabidi wakulima wenyewe wajitafutie lime.
Okay.
Kwa hivyo utapata mbolea bado. So ni vizuri mbolea itakuja, mahindi inaweza kuwa kidogo ikue afadhali kama Mungu ataturehema atupe mvua. Lakini kuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kuanzia mwaka wa 2020, kuanzia 2020. Wachanganuzi wa kiuchumi wamekuwa wakisema kuwa labda tunaelekea kwenye recession huu mwaka wa 2023, huu mwaka ambao tuko. Kwa hivyo kidogo utapata dola inaweza misbehave. Najua kuna wale watu ambao wamengoja, kwa mfano sitaki kuchukua loan saa hizi kwa sababu nataka kununua gari na ngoja dola ibadilike. Sidhani itabadilika. Kwa sababu nikiangalia nyuma na nikipiga hesabu vizuri ni kama tumekuwa kwa recession, slow recession kuanzia 2020, 2020, 2021, 2022.
Okay.
Hii 2023 inaweza kuwa sasa ni itafanana kama 209.
Okay.
Recession mbaya sana. Kwa hivyo bado hata tukifanya hii ambayo tunafanya hapa kwingine, kama hakutakuwepo na mvua na kukuwe na I don't know recession kwa Kiswahili ni nini, uchumi kwenda chini globally kidogo, pia utapata the cost ya chakula bado huenda isirudi chini, kwa sababu kuna kitu inaitwa market.
Okay.
And the definition of a market ni vitu mbili tu. A market is people and the buying power. Kwa hivyo outside of sisi kulima, bado kuna ile kitu inaitwa buying power.
Okay. Well, from where you sit, maybe, are we getting it right? Are we doing it the way it's supposed to be done? Is the strategy okay? Na kadhalika na kadhalika. Na does it mean kwamba maybe kuinua uchumi, kubadilisha maisha Mkenya hapa nchini Kenya, na Mkenya kufeel ya kwamba kuna vile maybe maisha angalau yamekuwa soft kidogo na kadhalika. Is agriculture the only way to go?
Kwa sasa mara nyingi tumesema agriculture ndio ama ukulima ndio uti wa mgongo wa uchumi wetu wa taifa.
Uti wa mgongo. Ndio.
Ukweli kabisa ni kuwa watu wengi sana wamekuwa wameandikwa kazi kwa kilimo. Hata kama sio kilimo biashara, inaweza kuwa ni kile kilimo tu cha nyumbani, inafanya watu wanakuwa busy. A lot of people are engaged in that. Many more people wako kwa kilimo. Lakini umeuliza tunakifanya sawa sawa? La. Tumesema mapema kuwa sisi mvua yetu hazina, kilimo chetu mara mingi ni cha mvua. Na mvua sisi unajua hatuna control ya mvua kabisa kabisa, kwa sababu umeona kumekuwa na kiangazi, kumekuwa na miaka kadhaa kumekuwa na kiangazi. Tayari tunapozungumza hivi kuna area kadhaa hapa nchini zile ambazo zimekuwa na kiangazi kibaya sana, wanatumiwa chakula cha msaada. Kwa hivyo rain-fed agriculture is not the way to go. Lakini tumekuwa tunaweza kuexploit, for example, zile tuko na sources za maji, mfano mzuri Lake Victoria, kuna mito mikubwa Tana, kuna Nzoia, kuna Sio, mito kadhaa tu, lakini we have not embraced hii kitu inaitwa irrigation agriculture.
Okay.
Ile ambayo tunaweza kufanya nini?
Kubalance. Kwa hivyo inataka sasa the intervention ile inahitajika hapa hivi ni kuweka manure nyingi, organic manure, na pia kufanya kitu inaitwa liming. Lime ni expensive, lakini sasa kawaida kabisa kila mkulima anakimbia anatafuta nini? Anatafuta mbolea tu. So udongo umekuwa asidi, kunaweka mbolea bado na bado mazao hayatoki vizuri. Na so ule udongo ambao unaweza kutumika sasa kidogo pia ni kidogo, kiasi cha shamba ile ambayo inaweza kutumika kwa kilimo imerudi chini. Lakini potential yetu kubwa kabisa, kuna potential kwa agriculture. So rais anajua kuna potential kwa agriculture, lakini lazima tu change strategy. Vile tunavyofanya kwa sasa bado, you can't do things the same way and expect different results.
Unavyozungumzia ni kana kwamba maybe kilimo hakitatosha peke yake kuweza kuinua uchumi na kubadilisha maisha wa Kenya. Je, according to you, maybe kwa hivi sasa kama ungelikuwa ni mshauri wa rais, maybe ungemwambia ni kitu gani ambacho angeongezea kando na kilimo ili kiweze kumsaidia zaidi maybe kubadilisha maisha na kubadilisha uchumi hapa nchini Kenya?
Kwanza kabisa, kidogo tu tuanze tu na kilimo kwanza, kwa sababu watu wengi sana hapa nchini, majority of the people hapa nchini wako engaged kwa agriculture. Inaweza kuwa sio ile ya juu kabisa, ile yenye tunasema ni commercial farming, lakini it's engaging them na kidogo inawapa kipato. Na kuna wale watu ambao wako kwa value chain, kutoka shambani ku add value mpaka wakati ule inafika kwenye duka. So kidogo to invest in value addition. Hiyo mara mingi haijafanywa vizuri sana. Unapata hapa kahawa yetu ikitoka hapa hivi, sometimes tuna export kahawa ambayo ni nini?
Raw.
Ni raw ile tume roast tu tunapeleka huko kwingine. Mfano nikuulize, umesikia watu wanasema British tea. Hakuna chai inamea Uingereza. So alafu hata nikupatie tu mfano mwingine hapa hivi. So sisi shida yetu kubwa kabisa ni hii value addition. Na tukifanya value addition itaspur industrialization. Mara mingi sana watu wanatusukuma kwenda kwa service industry na we are doing well, but ni sekta kidogo sana inaleta pesa kwa wingi. Na ni vizuri niseme hivi, sometimes unapata kuna sekta inatoa pesa nyingi lakini imeandika watu wangapi? Aya, biashara ndogo ndogo, hizi tunaita medium, small.
Nipe example kama sekta ambayo una feel kwamba imetumia pesa nyingi lakini imeajiri.
Ukiona, nikupe mfano kama Safaricom. Ukitaja Safaricom inakaa ni giant ama jitu. Economic wise ukiangalia tax na zile returns zao ni nyingi. Lakini imeandika watu wangapi? Mfano ukilinganisha na sisi nchi yenye iko na watu wale ambao wanaweza kufanya kazi watu milioni 24, a workforce of 24 million.
Ndio.
Safaricom imeemploy hata watu 1 million kweli? Haiwezi kufika 1 million. Hata tu kufika 100,000 ni ngumu. That's the truth. Lakini unapata those are some of the biggest companies we talk about.
Companies in the Kenya.
Yet ukiangalia kampani kama EABL, East African Breweries ama Kenya Breweries, depending na una deal na upande gani, unapata kuna chain ndefu sana kutoka kwa mkulima wa mtama ama ni mawele inapokuja mpaka huku hivi mpaka na ule mtu mwenye anafanya distribution. So kuna vitu kadhaa, industries kadhaa zinaweza kubad up na kukua spurred kutoka hapo chini zikienda juu. So kwanza kabisa kilimo tu exploit iko na potential nyingi sana, lakini bado hatujafanya nini? Hatujaishughulikia. Angalia chai yetu na vile tunavyouza, hata raw material yetu bado tunapeleka raw material nje. Sisi kama nchi tumekuwa net importers ama consumers, hatutengenezi vitu zetu sisi wenyewe.
Alright.
Unajua kama kitambo, wale watu ambao tulizaliwa hapa town hapa Nairobi, 11% ya Nairobi, na kama ulikuwa unafuata statistics, 11% ya Nairobi, ya ardhi ya Nairobi ilikuwa under industrial use. As we speak today, only 3% of Nairobi is under industrial use. So tumefunga viwanda, tumezigeuza go down. So kazi itapatikana wapi? Cha kwanza tuangalie ile economy yenye ni low lying fruit ambayo ni agriculture vile amesema, because that's a low lying fruit. Ni rahisi sisi kufanya kitu kuihusisha, lakini tuache kutegemea mvua. Tutengeneze, kuna ardhi tu. Ukienda North Coast alafu uende Northeastern, tuko na ardhi imejaa. Ukienda Turkana huko kwingine, lakini sasa kuna kiangazi, bado tunaweza kuwa na njia na mbinu za kuleta maji tukafanya agriculture ya unyunyuziaji maji.
Nyunyizaji maji, irrigation.
Alafu value addition, hiyo bado itakuza viwanda vyetu. Kitu cha pili pia, inastahili pia tuone vile tunaweza kurudisha chini cost of production hapa nchini, sio kwa agriculture tu, lakini hata at industrial level.
Okay.
One of the reasons why watu kampuni mingi zimefunga hapa ni kuwa unaweza kupeleka kampani yako wapi? Misri ama South Africa. Itengeneze Colgate na bado uilete Nairobi na uuze bei rahisi kuliko vile unaweza kutengeneza hapa. The same thing na sukari yetu na vitu vingi. So kuna mambo mingi ambayo wanastahili wafanye. Na nashukuru rais kwa sababu ya kumchagua Moses Kuria, kwa sababu wale ambao wanamjua Moses Kuria kama mtaalamu wa uchumi, ni mtu anaelewa biashara yake. By the way, ukisikia kule kwenye alikuwa Mount Kenya, nasikia ni yeye peke yake alikuwa na vitu zake right. All the other ministers and PSs did not have their things in order.
The only person who knew what was supposed to be done and had his own things in place, asikia kutoka fununu za huko chini, ilikuwa Moses Kuria peke yake.
Okay.
Mambo ya utaalamu wa biashara anaielewa vizuri sana, na nadhani kama atapewa nafasi nzuri na uhuru wa kufanya vile ambavyo anastahili kufanya, nadhani tunaweza kupata nini? Tunaweza kupata some good feedback going kusonga mbele. Kitu cha pili ni elimu. Sisi, Africa generally is a young continent, na hata pia sisi kama nchi, the majority of our people ni watu wachanga. Most of Kenya, hawa Kenya unaona wakizunguka hapa nje, most of them were born in the last 25 years. Up to 60% of Kenyans were born in the last 25 years. So
Kuna mmoja hapa.
as in 60% of hawa watu hiyo level sasa, wakishafika hiyo level sasa wanahitaji masomo, kwa sababu kwenye soko, ile kitu inaitwa soko, kama wewe kama ni unapeleka nini sokoni, either unapeleka goods, bidhaa, ama services.
Ama services.
So ukipeleka services zile zenye hauna ujuzi wowote, unalipwa pesa dhaifu. Kama una ujuzi mzuri kama wewe hivi hapa ni nini wewe uuzia Standard Group? Wewe unauzia Radio Maisha, unauzia nini? Ujuzi wako na talanta yako.
Ndio.
So kidogo spa education, nimeona tumeleta CBC. CBC kidogo inajaribu kusuluhisha zile shida ambazo tulikuwa nazo, ile yenye watu walikuwa wanakuja tu una kisomo lakini ujuzi na competence huna.
Okay.
So kidogo hiyo pia tuangalie vile itakavyofanywa. Lakini over and above pia tunaweza export talent. Tumeona kidogo watu hawapendi export of talent. We need to manage that. Na kumalizia tu hilo swali, yeah, kwa sababu hatuwezi exhaust yote kabisa, ni kuwa ni vizuri nikukumbushe kuwa wakati huu Saudi Arabia, Qatar, hiyo tunaita Middle East ama hiyo Asia saizi ime overtake Europe na America in pesa zile ambazo zinatoka ng'ambo.
Middle East.
Na unajua wale watu ambao tunapeleka hiyo side mara mingi ni watu wafanyakazi wa nyumba, wafanyakazi wa security, hizi kazi ndogo ndogo, sio kazi kubwa kabisa. Kwa hivyo bado kuna potential a better management ya labor export.
Okay.
Kwa sababu tuko na glut ya watu ambao wanajua vitu na wanaweza kufanya. Tuko na watu wachanga na watu ambao wanaweza kufanya nini? Wanaweza kufanya kazi, so we can export labor, lakini it should be better managed kuliko vile inavyoendelea. Na unajua ile siasa ambayo inaendelea, hasa tukizungumzia Asia, hiyo upande ya Middle East na hizo challenges zenye zinatoka na wale ambao tunatuma huko, so we can manage it better.
Okay.
Yeah.
Kitu chingine ambacho pia nataka pia utuelezee kwamba ni kuhusiana na umezungumza responsibilities, hata umemtaja Moses Kuria.
Yeah.
Moses Kuria vile vile pia kuna wakati pia rais mwenyewe amemtaja akasema Moses Kuria, kando na siasa, ukimleta katika kazi kuhusiana na ile docket ambayo anashikilia, he's the best person ambaye anafit kuwa pale vile.
Yeah.
Kwa hivi sasa pia kuna mambo mengi yanazungumziwa kuhusiana na responsibility za watu wawili, responsibility ya deputy president na vile vile pia responsibility pia ya mkuu wa mawaziri ambaye ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ambaye ni majuzi pia hii weekend umemsikia rais akizungumza, hata watu wanasema oh, sijui kuna vile nimemsukuma Rigathi Gachagua sijui huko kumpeleka kwa kao na kadhalika na kadhalika. Kuna mtu haelewi maybe hizo responsibility zao kuna vile maybe zimekuwa defined vizuri, ambao Mkenya maybe ukimuuliza kwa hivi sasa, je, responsibility za mkuu wa mawaziri ni gani, responsibility maybe za makamu wa rais ni gani, anaweza kukuelezea bila shida yote.
Unajua kwa nini anapatiwa uhuru wa kupanga serikali? Ndio asitupatie excuse after 5 years kuwa mimi mlinipatia serikali ambayo imepangwa namna hii, haikuweza kudeliver on my promise. Ni yeye ana agenda, ni yeye ana ahadi, ni yeye ana mpango. Kwa hivyo mpango wake anajua unaweza kutimizwa vipi. Kitu cha kwanza tunampatia uhuru wa kuchagua mawaziri na makatibu na kupanga serikali kwa jumla so that aweze kudeliver on his promise. Sheria imeweka hivyo ili yeye mwenyewe aweze kudefine. Majukumu ya mtu kama naibu wa rais yako kwenye katiba. Ni msaidizi wa rais, na rais anaweza kumdeploy vile anavyopenda. Wacha nitumie mfano huu. Rais ni kama kocha. Kocha anajua mchezaji fulani naweza kumweka hapa. Watu wengi wakianza kucheza mpira na talanta ikianza kutokelezea, mara mingi huwa hawajui wanacheza namba gani, lakini ni yule mtu ambaye ni kocha anaangalia huyu mtu ana strength gani.
Okay.
So hiyo strength yake ndio unajua ninamdeploy huyu, nikimweka defense atashikilia vizuri.
Okay.
Huyu anaweza kuwa goalkeeper mzuri. Huyu anaweza kuwa mshambulizi mzuri, na huyu anaweza kuwa kiungo cha kati ambaye ni mzuri. Kwa hivyo rais yeye mwenyewe amekaa chini akaona serikali yake inahitaji iwe na kikatiba, of course lazima kuwe na naibu wake. Amempangia kazi vile yeye anavyoona na vile anavyotaka.
Alafu akaona pia mawaziri, so that asishinde yeye kufanya coordination hizi vitu zingine zote. By the way, ukifanya management, siku hizi tumejaribu kureduce so that the manager does not receive more than 4 reports. Usishinde kureceive. Unajua kuna wakati ule mwingine unapata manager mmoja watu kama 7 wana report kwake, so utapata faili yako, mambo yako hayajashughulikiwa. So we are trying to reduce that managers should just receive 3 files and 3 reports. Hawa watu wengine pia washughulikie docket zingine ili iwe rahisi for decision making. Lakini ukiwa unapata manager mmoja, so imagine rais ni mmoja anapata ripoti 20 na ngapi, 22 kutoka kwa kila wizara, na bado kuna jeshi, kuna intelligence, kuna hayo mambo mengine.
Okay.
So yeye mwenyewe amepanga so that unajua ikitoka kwa mkuu wa mawaziri sometimes anakuambia kulingana na hii area ambayo umenipatia, hizi ndio vitu za priority, hizi ndio zile tunastahili tushughulikie, na bado kuna nini, kuna cabinet yote.
Mbona inakuwa ni issue, Maliba? Mbona hili swala linazungumziwa ni kama kuna issue kubwa, ni kama kuna mtu amepokonywa majukumu yake, majukumu yakapatiwa mtu fulani. Why is it becoming an issue? Ilikuwa ni gumzo, ni topic inazungumziwa.
Ni kwa sababu sisi kama nchi we are very political.
Okay.
Miaka 5 tunachapa siasa tu sisi. Na, unajua maendeleo pia ni siasa, lakini tunapenda siasa sana. We love to politic. It's only in this country where you find people politicking na tunakuwa kwa campaign mode kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 5. So ni kawaida, itakuwa lazima tu watu wazungumzie. Ukiona kama kwa wakati huu inaonekana kuwa kikatiba kabisa, yule ambaye tunamuita the prime cabinet secretary ni waziri tu. Ni majukumu yake ambayo ni tofauti kidogo. Hajapatiwa a specific docket kwa sababu rais hakutengeneza zaidi mawaziri zaidi ya 22 inavyo ruhusiwa kikatiba.
Ndio.
Ni mmoja wao tu amempatia nini majukumu tofauti kidogo ili kuweza kusaidia kupanga. Lakini ukweli ni kwamba Musalia Mudavadi atapata mshahara wa waziri tu. Akienda bungeni alienda kama nini? Kama waziri. So yeye ni waziri, lakini majukumu yake yanahusisha kupangilia wengine na kushughulikia mambo kama ya siasa na arm zingine za government kama county government, parliament, zile vitu ambazo kidogo zilikuwa ni issue kwa sababu hapo awali William Ruto amekuwa kwa hii serikali ya kwanza, kwa hii katiba, ile serikali ambayo imeundwa kwenye katiba hii mara ya kwanza, na aliona challenges. Na unajua sheria haijatengenezwa kwa sababu ndio iwe static, the law evolves. So yeye ameangalia hiyo structure vile ilitengenezwa, na wale ambao walitengeneza hata hii katiba yetu sio eti wengine wao walikuwa washaendesha serikali. They have never, a lot of them were never in government. Hata Uhuru Kenyatta alifanya hivyo. So sioni kuwa kama ni jambo kubwa sana, lakini kwa sababu tunapenda siasa, ni siasa tu, ndio tucheze tunayo.
Ni siasa tumewekwa pale ndani. Issue ya cartel.
Yeah.
Kwanza hata kabla kuapishwa kwa rais alizungumzia kuhusiana na cartel.
Yeah.
Akasema nikikula tu Biblia, bila shaka hawa watu mniacheni nitadili nao cartel. Amelizungumzia mara kwa mara kuhusiana na issue ya cartel. Hata juzi, hata weekend tu amelizungumzia kuhusiana na cartel. Tutadili nao cartel ambao wako kwa wako kwa majani, wako kwa kahawa na maziwa na kadhalika. Ni kumaanisha kwamba ni kitu ambacho kina mstress rais, story nzima ya cartel ni kitu ambacho maybe kuna ugumu wake kidogo kudili na hawa cartel, ama vile vile pia ni kitu ambacho maybe kuna vile maybe kinaleta hindrances maybe katika kuendesha mipango yake katika serikali. Story ya cartel ameizungumzia na ameizungumzia sana. Is it easy to deal with this cartel or it's hard to deal with cartels?
Unajua kwenye masomo ya sera ama uchumi, cartels ni symptom ya market failure. Whatever market it is.
Okay.
It's a market failure, it's a symptom of market failure. Cartels huwa wana feel gap fulani ama inefficiency fulani zile ambazo zikitokelezea cartels wana feel. Ni watu wa kujituma, ni innovators, ni
Peleke pole pole kidogo kidogo. Cartels wana feel gap fulani.
yes. Kukikuwa na upungufu, unajua nature abhors a vacuum.
Kuna upungufu wa sukari mimi naweza leta.
Wewe unaweza leta na unajua vile penye hata si upungufu.
Kuna upungufu wa mahindi.
Hii sukari ni bei kali, ninajua pahali ya kupata bei sukari ya bei rahisi. And then una sabotage the main thing yenye inaendelea. Kwa hivyo hata ukienda for example kutafuta kitambulisho, unapata hiyo process iko slow, vitu zimekuwa ngumu kupita kwa chief sijui. So unapata kuna mtu yule ambaye anakuwa sasa ni cartel, atakupeleka kwa chief upate rubber stamp mara moja, uandikiwe barua uende hapo kwingine.
Sasa wewe hutaki kusumbuka na kuchukua muda yote, utampatia shilingi 500 hapo.
So cartel ni catalyst kimpango.
As in ni entrepreneur tu, ni huenda tusimpende, lakini kwa sababu market yetu ni free market economy, watu wana innovate hapo katikati. Sometimes hiyo innovation inatunyima ushuru, inafanya economy, inafanya delivery, service delivery kukua expensive, lakini cartels wanafanya kunakuwa na efficiency sometimes in the market. Sometimes cartels wanafanya vitu zinakuwa most likely ni efficiency.
Okay, ameizungumzia sana rais. Kwa hivyo anamaanisha kwamba inamsumbua pali fulani maybe hii story nzima cartel.
So rais akizungumzia, mimi nikiangalia vile yeye anajaribu kufocus mambo ya cartels, cartels are not even faces. The problem ya cartel, like nimesema, ni market failure. Ni symptom ya market failure. Kwa hivyo yeye akifocus on individuals and personalities atakosea, kwa sababu hata ukitoa mmoja, unaweza kutoa cartel wale wenye unafikiria walikuwa chini ya Uhuru. Kwa hii serikali yake bado kutakuwa na cartels wapya, kwa sababu kama we do not solve the systemic problems and gaps na inefficiencies, bado cartels wapya watakuwa. So cartels ni kama Mahatma Gandhi alisema ni kama mende, ukiua moja, harufu ya moja ikitoka, hizo zingine zinakuja tu zikiendelea.
Okay, maybe.
Kwa hivyo yeye, he needs to solve the systemic problems that make it easy, or rather that create the environment ya cartels kuthrive.
Okay. Hivi majuzi maybe hivi karibuni maybe tutamwona rais akisema, by the way, nimekuja kugundua kwamba Maliba ndio cartel katika upande fulani wa majani, tumemweka kando, amekuwa akifanya hivi na hivi, maybe wakulima wamekuwa wakiumia namna hii katika cartel.
Yeah.
Maanake unajua kuna kuzungumzia cartel lakini hatujaingia ndani katika cartel. Maybe hivi karibuni nimegundua kwamba Mwashumbe ndio amekuwa akipiga ucartel katika kofi na amekuwa akifanya namna hii na namna hii. Nimegundua kwamba Martha maybe ndio amekuwa akizuia wakulima kufaidika zaidi katika maziwa, kwa hivyo tumempokonya kitu fulani na kitu fulani. Tutaona maybe watu wakipokonywa maybe vitu fulani maybe ndio kuweza kukata hizi cartel.
Wacha nikupe mfano mzuri vile unavyoweza kudeal na cartel. Unaona kama teknolojia kwa mfano vile imefanya kwa civil registry, hasa kama unatafuta kitambulisho, unatafuta passport, umepata hata Huduma Center kwa mfano, imepunguza contact ya watu katikati ya yule ambaye anatafuta service na yule mwenye anapeana service. So ukiangalia kama Huduma Center kwa mfano na teknoloji mara mingi lenye tumefanya e-citizen na hizo vitu vingi sana zimepunguza the bureaucratic tape, kwa sababu the longer the bureaucratic tape, hiyo mtaratara ukiwa mrefu sana, unapata na wale watu kwa kama kawaida unataka kuja hapa kazi Radio Maisha, alafu sijui unaambiwa upange laini utafute sijui nini nini kitakuzuia kupeana shilingi 1000 ili upate huduma hiyo. Kwa hivyo ukiangalia vile tumedeal nayo na Huduma Center kwa mfano, hatukufukuza watu, hatukushika watu, lakini tulihakikisha kuwa ile environment inafanya watu hao wa thrive haipo tena.
Systems.
System ikishawekwa pahali, ndio nimekuambia cartels ni symptom ya system failure, market failure. Kwa hivyo ukitoa hiyo environment inafanya hao watu wa thrive, unafanya nini? Unakuwa umeondoa cartel. Si ati hata huwezi kumaliza cartel kwa urahisi sana, kwa sababu kwa mfano, acha nikwambie, hata wakulima wenyewe ni cartels. Nikupatie hii, sisi ni nchi ya cartels.
Wewe unakuza tomatoes zinapitia kwa mtu fulani, ukienda sokoni pia mtu fulani anazishika.
So utapata cartels wame, for example, mimi ni mkulima mkubwa, nina mahindi mengi, ninanunua mahindi kutoka kwa wakulima wengine, alafu siuzii serikali, alafu nina sponsor watu kwenda kwa media kupiga kelele, oh, hawanunui mahindi, oh, hawafanyi nini, bei ni mbaya na hizo vitu zingine zote, alafu serikali inaenda mfukoni, tunatafuta pesa zile ambazo hatuna, tunakopa, tunapandisha bei. So kunakuwa na even artificial. So hii kitu itakuwa inabidi also pia sisi kama watu, William Ruto kama rais, najua ako na nia ya kutoa ucartel, lakini pia sisi kama watu lazima tumsaidie, kwa sababu hao cartels hawatengenezwi na wanasiasa. Cartels wanatengenezwa na sisi, kwa sababu for every person who gives a bribe, for every person who receives a bribe, there is one who is ready to give. Mara nyingi hata watu wa serikali wakikwambia, watakwambia mara nyingi hawaitishi bribe, lakini mtu anakuja tu ameitisha kitu anakuachia 50. Sasa hata wewe ukiona ule mwingine akikuja pia unataka nini? Unataka hiyo 50, unashangaa mbona huyu hakupatii.
Okay.
Kwa hivyo for us to do away with cartels, it has to do with policy, it has to do with political will, but it also has to do with the societal way of doing things.
Alright.
Culture yetu sisi wenyewe. Kama wewe si cartel, wewe ni aider ama a system that helps cartels to grow.
Opposition unaizungumzia namna gani? Maybe Maliba, imefifia, bado ipo, ni strong, inajaribu kujipanga, imechanganyikiwa, wako na malumbano yao pale ndani. Maybe unaizungumzia namna gani opposition hapa nchini Kenya? Je, wata step up na kuweza kutekeleza jukumu lao la kuweka government on check na kadhalika? Imezidiwa nguvu kidogo opposition hapa nchini Kenya, ama wewe unaiona namna gani, Maliba?
Ile categorization ya kitambo ya vile society ilikuwa imejipanga, kuna kitu ilikuwa inaitwa the third sector. Your civil society, media na hawa watu wengine. So opposition necessarily should not be limited to wale watu ambao ni wanasiasa wachache ambao wana raise. Alafu ile makosa tumefanya kwa zaidi ya miaka 20 ni kuwa tumepersonalize opposition na tukaipa mtu, tukaipa uso kuwa sio movement, sio sector, but ni mtu. So ndio unaona wale watu wanalalamika kuwa, oh, Raila hawezi kufanya kitu kwa sababu yeye Raila anastahili kuwa opposition. Sasa Raila yeye awache kupumzika kwake nyumbani akuja akutetee, na wewe kama raia unafanya nini? Katiba hii inatupa uwezo sisi kama raia. Kwanza kabisa opposition ya kwanza ni sisi wa raia. Every time kuna kitu inaitwa public participation, you have got an opportunity to participate in that process na kufanya oversight. Usimwachie mbunge tu, lakini ile opposition kubwa sana, role ya opposition kubwa sana ni kufanya oversight, si ndio? Wale watu ambao tumepatia role ya oversight ni kina nani? Ni wabunge. Kwa hivyo kwangu mimi husema kiungo muhimu sana kwenye serikali yetu na utawala ni bunge. Lakini sasa bunge limekuwa ni kama department ya extension ya executive.
Ndio.
Hawakui tu bunge kabisa, hawasimamii tu kwa legislature kivyao. So opposition ya kwanza na ile ambayo ingeweza kutusaidia ya muhimu sana ni bunge. Lakini bunge limeshindwa. Sasa tuseme opposition hao wengine wale ambao tunataka kuzungumzia hao wengine kidogo, hao pia kila mtu anataka kuwa ndani ya serikali, na serikali hawajui kuwa hata kama wewe ni mbunge umechaguliwa, hata kama ukue kwenye chama ambacho sio tawala, wewe bado wewe ni serikali. Kwa hivyo kidogo hapo kuna kuchanganyika, kuna shida kidogo, kwa sababu the way tumezoea opposition ile ya kitambo.
Maybe Mkenya ni kwa sababu vile anajua kwamba kitu lazima kiongozwe kutoka pahali fulani, na kiongozo kutoka pahali fulani lazima kuwe na kiongozi fulani. Ushaona? So hii movement ambayo unaizungumzia kwa hivi sasa, maybe watu wamemwona sana maybe Mheshimiwa Raila kama kuwa kiongozi wa kusukuma maswala.
Ni vizuri kumwangalia Raila. Amepeana mfano mzuri sana kwa kufanya oversight, kuweka serikali on its feet, kuuliza maswali na kusaidia nchi kuweka transparency. Lakini hebu nikuulize Mwashumbe, watu wa age yangu sisi tunamtegemea mzee wa miaka 78 awe anapigania haki zetu, na sisi vijana ambao tumesoma, tuna usemi mzuri, tuna nguvu, tunaona hizi shida, tunangoja mtu mwingine yote atukuje kutuokolea. By the way, it is time opposition ijizae upya, somebody from amongst ourselves, our millennials na generation Z wasimame pia wao waanze kuzungumziwa, kwa sababu sisi hatumlipi Raila chochote kuzungumza kwa niaba yetu. So before we talk about opposition na hizo vitu zingine zote, na kuwa Raila is not playing his role na hizo vitu zingine zote, sisi nani aliambia Raila kuwa opposition? He chose on his own. Sisi pia kivyetu, kizazi chetu, this generation also needs to wake up because we are young, we are asking somebody. Raila alianza kufanya hivi vitu kama yeye ni mchanga, si ndio?
Ndio.
Amechapa hii kazi sana, alafu sisi tumekaa hapa hivi tunamtegemea mtu ambaye ametuzidi umri, umri wake kidogo umeenda, amedhoofika, lakini bado tunamwangalia yeye atusaidie. Kwani sisi miaka yetu na nguvu zetu tunafanyia nini?
Vitu vile tumalizie kuhusiana na security. Oh, you have dared us so much. Oh, we'll deal with you na kadhalika. Anatoka hapo pahali unakuta kuwa na shambulizi linafanyika. Hilo tuambie, je, are we doing it right ama bado tunaifanya tu kupitia katika njia zetu zile za zamani? Alafu zungumzia kuhusiana na bibie ambaye amepigania na uhuru hapa nchini Kenya, Dedan Kimathi. Ameomba sana kuhusiana, je, kama anaweza kupatiwa mabaki ya mmewe ili aweze kumpatia maybe aweze kumpatia heshima za mwisho. Maanake mwenyewe anasema pia kwa hivi sasa pia mimi vile niko jamani, pia mimi maybe kidogo sijihisi vizuri na naomba serikali iweze kunisaidia. Do you think kwamba maybe the government wataweza kumsaidia maybe kuweza kupata mabaki ya mwili wake Dedan Kimathi na kumzika vile angelipenda yeye mwenyewe?
Kitu cha kwanza tuanze na Dedan Kimathi. Nadhani Mwaka wa 1968 serikali ilijua pale ambapo kaburi la Dedan Kimathi ipo. Kuna records mpaka hata bungeni naambiwa ilikuwa imekuwa mpaka imepigwa fence. There is no political goodwill. Kwa security sisi lazima we cannot do things the same way. Ni lazima tuchange strategy. We must change the strategy on how we do these things. Hii kupiga mdomo kila siku haitusaidii kwa sababu tunaongea sana na hatufanyi. Unapata is the same same outcome. So lazima serikali hii, administration hii lazima ichangishe vile inafanya mambo, otherwise we will still keep on having this problem. Na mambo ya banditry sidhani sana ni mambo ya insecurity. This is an economic outfit and we need to tackle it as such. By the way, hao cattle rustlers na watu wengine definition yao, it can fall under terrorism. If we employed the terrorist law, the prevention of terrorism law against these people, because it falls under that, by the way, under if you were to define it, probably this thing would change. Lakini hatutaki.
Asante sana Maliba. Thank you very much. Masuala ni mengi lakini itabidi tutafutane tena wiki ijayo jamani.
Asante.